Leo hii tunaweza tukaanza kuulizana hapa, kwa nini hatuli nyoka? Sisi tukiuliza Watanzania hapa tuliopo, kwa nini hatuli nyoka? Tafsiri nyepesi tutasema ni chakula ambacho hakiliwi. Lakini kama unafikiri vizuri, kinachotufanya kipi tule na kipi tusile ni utamaduni ambao tumeukuta. Kwa leo ungezaliwa ungekuta wazazi wanakula nyoka, ungekula nyoka. Kwa hiyo kupitia fikra hiyo sasa tuna sababu, tuliona sisi kamati na tamasha kiujumla, kuna sababu ya kuanza kuuisha na kuutangaza utamaduni wa Wanatanga, ili mwisho wa siku yale mambo yaliyokuwepo kule na meseji mbovu ambazo sasa tunaanza kuzipokea kuhusiana na tamaduni, twende tukawafilisi kwa kuonyesha ni kipi ambacho kipo kwenye tamaduni zetu asili. Hizi ngoma kiutaratibu sio wakati wote zinachezwa, kuna wakati zinachezwa, kuna wakati hazitakiwi kuchezwa. Ni wajibu sasa wa kizazi cha sasa kuweza kujua ni wakati gani zinachezwa na kwa nini. Na ndio maana tukaona kuna kila sababu ya kuendelea kuwarudisha sasa hawa waimbaji asili na wao waweze kufanya hivyo. Lakini pamoja na hilo, kuna Watanzania wengi ambao wanafanya masomo yao, wapo wanaofanya research, wanatamani sana wazijue hizi tamaduni, lakini kuna wakati mwingine wanakosa platform na kujua hili liko wapi. Kwa hiyo sisi kupitia tamasha letu tuliona tutumie wasaa huu kuwaonyesha tu hata wale ambao wanahitaji kujifunza wapate wasaa huo, lakini na kutengeneza linki baina ya wale ambao wanatamani kufahamu hizi tamaduni zetu na sisi wenye tamaduni asili. Kuna wakati mwingine mtu anatamani kujifunza hiyo tamaduni, lakini anashindwa kwenda kujifunza kwa vile hajui ni mtu gani sahihi, na mwisho wa siku anaenda kukutana na mtu ambaye kwa kweli hampi tafsiri sahihi ya tamaduni hiyo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana.
Sisi kama bia ya kimataifa tumeona ni sehemu nzuri ya kusupport serikali, imetu approach. Tumeona tutangaze nchi yetu, sio tu kwa watu wanaokuja ndani, lakini pia kwa watu wanaokuja kutoka popote. Nadhani tutakuwa na vitu vingi Tanga. Kwa hiyo tumeona tuwe sehemu ya hiyo historia. Lakini cha pili pia wakati wametu approach pia nadhani walihusia issue ya sensa, na sisi kama sehemu ya Tanzania na biashara yake tusiwe nyuma. Tumeona ni heri tumsapoti Mama Samia na serikali kwa ujumla na watu wake kwenye zoezi kubwa na muhimu kama hilo. Lakini basically pia sisi kama kampuni ya bia ni sehemu ya burudani na ni sehemu ya biashara kwa watu wote watakaokuja kwenye festival kubwa kama hii. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sisi kama Heineken, na tutafurahi kushirikiana nanyi kama ambavyo tumeshirikiana na serikali kupitia kwa ofisi ya mkuu wa wilaya.